And this is the real story of whatever has happened to our Kenyan lady in Abu Dhabi, yani Dubai.
Msichana anaitwa Rose Kenya, alikuwa anafanya na Dnata ya Emirates Company, Emirates Airline.
Wanasema Abu Dhabi na Dubai ni tofauti, but mimi husema yote ni UAE.
So huyu dem alikuwa na date Mnigeria, boyfriend yake alikuwa Mnigeria. Habari zinatufikia hivi punde ni kuwa kuna msichana anaitwa Rose Mkenya, alikuwa anafanya na Dnata ya Emirates Company, Emirates Airline. So huyu dem alikuwa na date Mnigeria, boyfriend yake alikuwa Mnaijo. Then ika happen kuwa akakosana, so kuna rumors zinaenda, mara msichana alitupu alikatwa katwa mara nini, but there is a lady sasa mwenye ambaye alikuwa anafanya na yeye amekuja na akasema kuwa huyu msichana hawajui kama alitupwa kutoka juu ya ghorofa ama alicommit suicide, kwa sababu anangojea bado postmortem ndio ilete ripoti. But ilikuwa very bad, very ugly. Unajua venye ukianguka, venye unavunjika vunjika kila kitu, kichwa inapasuka na nini. Yeah. So this is a lesson to our ladies, venye huyu dem hapa anasema, ladies, stop, wacheni kupenda vitu za haraka. Wasichana wa Kenya, especially wa Kenya na Uganda, most of these West Africans wanawapenda kwa sababu you ladies are easily lured na pesa kidogo, pesa ya ujinga. Mtu yani hata hutaki kujua hata anafanya kazi gani. Mtu kazi yake ni kuuza tei huko, akikuja kupatie 100 uconvert hiyo 100 sasa uone tau mbili, sau tau tatu, sau tano, umeanza kubullshit kila mtu. Oh, sasa ni manaija babes, manaija babes, naija babes, juu amekupatia 100. Yeah? Then unajiweka katika shida zingine zenye hata huwezi anza kujiulizia. Just the other day kuna mdema amekuja hapa inbox yangu ananiambia, "Coach, mazee mimi naye niko in a mess." Anaishi bado Sharjah. "Niko in a very big mess." Kwa alipata ball na Mnaijo, na Mnaijo after kusikia demo ako na ball wakakaa na yeye, after 5 months Mnaijo ameepa. So uko na ball ya 5 months, dem aliacha kwenda job kwa sababu huyo dem sijui hakuwahi enda job ama kuwa na makaratasi, hawezi kwenda hospitali, so anataka tumsaidie vile atarudi home. So hii hapa ndio sasa shida yetu sasa hii inatokezeanga wakati uko na hao watu, akikupatia hizo ma 50 bob, akishaenda amepiga biashara zao haramu, akuletee 50, akuletee, so unaanza kubullshit kila mtu hapo, na kila mtu sasa si wa klasi yako juu wewe unapewangwa 50 bob na 100. Alafu kisha shida ikikushika, uendi kwa hiyo group yao ya huko wakuchangishie. Sasa bado ndo unarudi sasa hapa kwa boy child hapa, sasa ndio watu wakuone huruma hawa watu ambao uko na wabullshit juu sasa wewe uko na muoga hati wakuchangishie. Sasa mimi ukikuja nikuchangishie urudi home, hati uko na ball ya mnaijo. Mimi serious naanzaje kuambia Wakenya ati Wakenya kuna mdema hapa, tunajua love zinafaindonga kila pahali, but akona ball ya mnaijo na mnaijo amemruka, so tumchangieni arudi home. My dear, mzigo yako utabeba peke yako, kwa sababu huku nje kila mtu ana struggle. Hii pesa kupata si rahisi. Unaona venye huyo mjamaa alikuwa anakupatia hizo ma 50 money, hawa watu wakunanga ni very very few. When I say very few, wako handful wenye ambao wanakupendanga for who you are. Most of these people, they love you with a mission. With a mission. Ladies, tafadhalini stop, wacheni kupendanga vitu za bure, wacheni kupendanga pesa za haraka. Pesa za haraka zinakuanga na madhara. Now see what has happened, you know? See what has happened. Please, mnatuharibia CV huku nje. Tafadhalini, mnaijo yote kukutana naye akwambia amedate Mwafrika ni either watu wawili, either Mkenya ama Muganda. Hausikiange nationality nyingine. Yani sisi ndo tunakuanga very easily lured na pesa kidogo. Anasema tu, ah, huyu mpatie tu 50. 50 mara mbili tatu ashatoa suruali. Hey, password pale ni swipe to unlock. Hawananga mambo mingi. The same same thing ina happen hata home. Unapata mdemu anachukuana hapo, anaambiwa kuja na mdemu zako wawili watatu, wanaenda Kilimani pale. Mjamaa ame hire Airbnb one bedroom. Ako na mabeshte zake wa 10. Hao mademu watatu watashughulikiwa na hao majamaa wa 10. Alafu kisha wote wapatie tano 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 tano, waende wamefurahi sasa. Wewe umekuwa destroyed huku. Alafu kisha ukishafika sasa miaka 30, miaka 35, sasa utakuja kutafuta boy child mwenye alikuwa amejipreserve vizuri tu, hati sasa kuoe. Kisha mnaanza kusema, oh, Kenyan men, hawafiki, hawafiki. Wewe ushazoea kukuliwa na Viagra. Unataka kuletea sasa mtu kisima, mtu ambaye amekuwa amejipreserve vizuri, yeye kila kitu ni natural. Alafu kisha mnaanza kusema sijui oh, wanaume ni maumbo, sijui ni manini. Ah ah, she start with you. Be decent, respect yourself. Mnafanya mpaka wanawake wetu huku nje wenye uko mandoa zao hata hawawezi tembea for free. Yeah, wakitembea hawezi, kuna places zingine kama Deira sijui wapi, mwana msichana Mwafrika kama Marina huko hawezi tembea for free, hata ameenda tu kustroll kwa sababu utashindwa unaitwa na wazungu wanafikiria hata wewe pia unauza. This is the mindset zenye hao wasichana wetu wamewaeka kwa hakuna msichana Mwafrika mwenye ni mclean, mwenye ako huko anafanya kazi yake anajirespect. Wote wakikuona tu sasa wanatu huyu ni malaya, huyu anauza. Unajua venyewe kitu inakuanga very annoying. Very, very annoying. So see what has happened to one of our own. It's really sad. We hope his family or our family wapate justice, wajue ni nini ambayo ilifanyikia msichana wao. Patriot hii body iende home kama ni kumzika, but this should be a lesson to our ladies. Please, umekuja huko kufanya kazi, si kutafuta mjulu bank, kutafuta wanaijo.
Fanya kazi. Wanaijua tujua pia kuna love huko, kuna wenyewe wako na love ya true, but out of 100% utapata wawili ama watatu ndio wako na true love, wakubaki ni scam. But shida yenu juu mlipendanga pesa sana, unaona ile tamaa ya pesa, tamaa ya pesa inafanyanga hao wasichana wanafika pahali wako. Uko na kazi unafanya, but bado unataka ya mtu mwingine sasa ndio ikulishe, na ndio hii madhara sasa. Afadhali chukua boy child wako hapa security hapa, anzeni naye from nowhere hapo chini, by the time unafika huko, huko ndo sisi pia tulianza. Unachukua tu kamtu kako unajioshea tu polepole, unajioshea mpaka ifike ile class unataka. Si ati umefika huku unaona mtu anapiga hapa machain fake, magold fake, manini, amehaya kagari hapa, amekuja kupik mara moja, unaanza kumuita "Oh my babe, my Naija." Nonsense, nonsense. Wasichana, it's high time mfunguke akili. Mimi siku hizi nikiona msichana mwenye ameendanga hii other sides, hakuna huruma tutai kuonea, hakuna. Kikikulamba kikulambe peke yako. Huku ni kazi lituleta tusaidie mafamilia zetu, hatutaki kuanza kuchanga hati sijui kifaina hii. Si ati sisi wenyewe pia tupatikanange na hizi vitu, tunapatikananga, basi majority of hizi cases zinakuanga na this other nationality. Nyinyi mnajua kwa hasira hao watu number one. Ule mtu anaweza kurarua mangumi, anaweza kurarua kofi juu ameona tu text moja kwa nani yako mpaka kuue juu ya text. Haja kushika red hand juu ya text, anaweza kupiga kuue. Na huyu ni mtu utampeleka hapo, utamtoa wapi? Akishaenda ajifiche huko Ras Al Khaimah, sijui wapi, na amekung'oa meno mbili, huwezi fanya kazi, amekuvunja mkono ama mguu, huwezi fanya kazi, utamtoa wapi? Na ni watu wengi wao wananga makaratasi, hawana visa, visa zao bado haziendi through. Ni kidogo sana venye paka gavai ikubali, yani iangaliange huyu ni mwanabiashara, huyu ni mtu amejiestablish, ndio wanakubalingi visa zao. Basi sasa wasichana wetu ni akina nani? Tamaa, wasichana mko na tamaa mbaya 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 mbaya. Yeah? Unataka uomoke in less than one year venye umefika huku. Mimi najua kuna dema amekuwa huku hata hajamaliza hata one year. Lakini one year ukimuuliza ma West Africa amedunda dunda nao, si Mghana, si Mcameroon, si Mnigeria, yani amerukaruka na karibu kila mtu in the span of one year amedate watu karibu 10. Hao wote kumbuka wanakufunguanga tu. Hao nayo wanakufunguanga tu, jinsi mguu yako ni swipe to unlock. Wanakufunguanga tu akipita kiamba mwingine, ah, wewe pia enda kajaribu, yule ni mrahisi. Ah, yule mpatie tu 50 atakuja. Atajileta hata mwenyewe, wacha hata utume pesa, atajileta. Na? So our ladies, it's high time you be decent. Mnatuaibisha hapa nje vibaya vibaya sana. Mnatuaibisha and we are really really ashamed of you wenye ambao wanafanya hivyo, wenye ambao wanajituma, wenye ambao wanajirespect, kudos. Mna lift
So ladies and gentlemen, yameongelelewa mengi na sidhani kama kuna lolote mimi kama KG napaswa kuongezea kutokana na hino story, lakini mi nitasema yangu mawili matatu kumalizia.
hapa.
Niseme ya kwamba sote ama wale ambao ni Waafrika ambao wamekuwa accused hapa mostly ni Wakenya na wa Uganda. Hivyo basi mi nitasema kwamba we don't learn a lesson, yani hatujifunzi somo kutokana na yale mabaya ambayo yanafanywa na madada zetu ambayo wanafanyiwa na wa Nigeria, na sio Kenya peke yake, yani imemaanisha kwamba sio Uarabuni peke yake, that is maybe sio Abu Dhabi peke yake ama sio Dubai peke yake, yani sio UAE peke yake, bali hata nchi zingine za Uarabuni, name them Qatar, Saudi with another countries. As we know that kupata visa sasa hii Nigeria, kupata visa kwenda Dubai ama kupata visa kwenda UAE ni nadra, si rahisi kiukweli, not unless ni professional worker ndio anaweza kutafutiwa visa, but ni hizi tabia zao ambazo zimefanya mpaka wakakatazwa. And there's a reason ama there's a point ambayo huyu coach ametuambia hapa, akatuambia kwamba these guys wako na sira zingine mbaya sana, na most of these guys wanafanya kazi ambazo ni haramu, yaani wanafanya kazi chini ya maji, kazi ambazo zinawafanya wanapata pesa ambayo haiendani na ile kazi. Nitasema tutumie tu neno ya kwamba ni kazi haramu, and that's why they are very easily to give out their money to their what, to their girlfriends. Na kiukweli kabisa tuongeni, tusidanganyane, their ladies ama their women coming from the East Africa, what we call West Africa, they're not much beautiful than our ladies. Hiyo ndio tu kweli kweli ya kwamba wanawake ambao wametoka Ghana, sijui Nigeria, sijui huko, sio warembo kama wanawake wetu kutoka Tanzania, Kenya, Uganda. Those ladies from East Africa, they are very beautiful, mashallah. Hiyo ndio ukweli halisi, na that's why wana ile kasumba ya kwamba wanataka wadate wasichana kutoka nchi za kwetu, that is Kenya, Uganda, Tanzania. Na kiukweli sasa wameshtukizia kwamba most of those ladies from Kenya and Uganda, ametaja nchi mbili, most of those Kenyans and Ugandans ladies who are working in Arab countries, most of them they are very easy because kitu ambacho naangalia ni nini? Fulus, mbesha, maokoto. Au ukiwapa maokoto kidogo wanadhania kambe kama tayari umewapenda, so they are very easily to be convinced. Na hiyo ndio kitu imekuwa kwamba hawa ma Nigerians ama hawa ma Ghanaians Wakipata msichana yoyote wa Kikenya, kitu cha kwanza ambacho anajua ni kumspoil, na kumspoil through nini? Kumpa pesa nyingi. Wallahi, I'll tell you that whenever you get ukipata kemboi 10, kati ya kemboi 10 ama kati ya kemboi watano tuseme, lazima utapata mmoja ama wawili wana date na Mnigeria ama na Mganda, na ukiuliza sababu kubwa yake utaambiwa ni kwa sababu ya nini? Fulus. Though there are some ladies ambao hawawapendi kwa sababu gani? Wameshtukizia tabia zao, na we need to learn from this scenario ambazo zinafanyika. Wasichana wangapi wameuliwa na Waganda? Wasichana wangapi wameuliwa na Nigerians? Lakini all these ladies are coming from Kenya and Uganda, kwa sababu just the other day nilitumiwa video nikaambiwa kuna Mganda fulani anachapwa viboko na wanaume kutoka Nigeria, wanampiga viboko mpaka mweka tuputupu, wanamkojolea, wakimwagia maji, wakipiga chini pale. But ladies, they don't learn lesson. Kesho unasikia tu, kesho kutwa unasikia Nigeria amedate Mkenya tena. Kwa nini? Ukiulizia, ukifuatilia, pesa. Sasa hizi pesa ambazo tunazing'ang'ania, hizi pesa na hii tamaa ya pesa ambayo tunaing'ang'ania mpaka lini? Ladies, learn from this. Afadhali mara 20 kama umeona you cannot date your fellow man from Kenya ama from Uganda, basi kaa tu, jikubali tu, kae hivyo hivyo. Ukirudi nyumbani, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia utapatana na mwanamke. Lakini saa hii usidate Nigeria because Nigeria pia they do speak with each other ya kwamba Wakenya wako rahisi. Wakenya ukiwapa pesa fulani tu utawapata rahisi. Mkenya mpe 200 200 tu au 500 500 kila mwezi utampata rahisi. Na kwa sababu hao wako na ile tendency ya kwamba wanapata pesa, most of them wanafanya kazi chini ya maji, wanapata pesa ambazo labda si pesa ambazo wanatumia hata makwao. That's why they are ready to spend a lot of money to spoil our ladies in order for them to spoil them as well. Mi mara ngapi nimefuatwa na msichana nikaambiwa, "KG, mimi nimetumika vibaya sana wa Nigeria." How many times? But sasa wasichana wetu hata ukiwaambia, they don't ever learn from these lessons. Hawajifunzi kabisa kutokana na hivi vitu. Huyu jamaa ambaye anaitwa Pato hapa, Patrick Koche, ametuambia maneno mengi sana, na sioni kama kuna la zaidi ya mimi kuwa niongezee, isipokuwa natamani watu wengi sana wa learn lesson kutoka kwa huyu msichana ambaye sahii ameaga dunia, kwa sababu tunasema mostly watu wanafanya ukora kule nje, mkifanya upumbavu kule nje, lakini mwisho wa siku mambo yakishazidi, unga ukishazidi maji, unarudi tena kwa Wakenya wenzako na kuambia, "Naomba munichangie," wakati ushaharibiwa kule nje. Mwisho wa siku unakuja tena kwa Wakenya ili wakusaidie. Wallahi, it's so sad to see this happening, but what I argue ama what I'm going to challenge my fellow Kenyans, ladies especially, please take lesson from whatever is happening to our friends. It is what it is, guys. This is KG CHIPANDE. Please make sure you subscribe, like, and share this video.